Jeshi la Polisi tunawahakikishia usalama, nyimbo ziendelee na sisi tunahakikisha kwamba usalama utakuwepo. Lakini Rose Muhando, wewe ni msanii mkubwa sana. Jeshi la Polisi tarehe 29 mwezi wa 8 limezindua kampeni ya Mwambie Tuwaambie Kabla Hawajaharibikiwa. Na nimekusikia hapa ukisema kwamba unawapenda watoto. Watoto wa kike mpo? Watoto wa kike mpo? Watoto wa kiume mpo? Sasa kwa heshima na kuomba uongee machache na wazazi, hata dakika 2, kuhusiana na matunzo ya watoto wa kike na wa kiume, kwa sababu tunamhitaji Rose Muhando mwingine kama wewe. Piga makofi kwa Rose Muhando. Tunahitaji kuwa na Rose Muhando mwingine. Sasa bila kuwaambia wazazi na watoto machache, ili kusudi tujue tunafanyaje na kizazi chetu. Asante, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Asante kwa sababu tunaamini mamlaka ulionayo imetoka kwa Mungu, na tunaamini kabisa leo badala Mungu kuleta malaika akakuleta wewe. Mbinguni kule wanalindwa na malaika, lakini tukiwa hapa serikali inatulinda, na tunajua umewakilisha vyema serikali yetu ya Tanzania. Niongee sasa kama Mtanzania. Tafadhali naomba usininukuu kuongea kama Mkristo, naomba niongee kama mama wa Kitanzania. Nimeweka hivi watoto wacheze. Kama mzazi una akili utagundua nini kinaendelea kwa mtoto wako. Na hata wale watoto ambao hawajacheza hapa, wazazi mwe makini sana na watoto wenu. Kampeni inaitwa Mwambie Kabla Hajaharibikiwa. Unaona vibaya kuchukua kuchapa mtoto wako eti unasema mtoto atakasirika. Sisi tulichapwa kuanzia nyumbani darasa la kwanza mpaka unamaliza la saba unakung'utwa fimbo, iwe nyumbani iwe wapi. Ndio maana leo unatuona tumejua kuchagua njia iliyo njema. Ulimwengu umeharibika, kama wamama ninyi hamuna habari. Hawa watoto wanaijua internet kuliko mwingine. Kuna watu wamesoma kwenye hii serikali, wako wanafanya kazi serikalini, lakini hawajawahi kujua internet kama hivi vitoto unavyoviona hapa. Mtoto mdogo huyu anakufungulia simu, wanafungua mambo mabaya, na wamama mnakaa mnaangalia. Alafu lingine baya zaidi, wababa mnisikilize, hawa wamama hawa wababa wana tabia ya kuchukua zile nyimbo zinawekwa za matusi, alafu mtu ananyonya kwenye flashi, anamletea mtoto wake, anamwambia angalia, labda nani anakatika, labda mwanamuziki fulani vile anavyokatika, mwanamuziki mwingine kavaa kichupi mpaka humu. Unakuta vitoto visichana vidogodogo kama hivi, eh? Jamani, dambua dambua, viko vinakatika, eh? Vinakatika, vitoto vinadambua vidogo vidogo. Sikiliza, Zuchu kaimba dambua, ameshakuwa mtu mzima. Usimwekee mtoto dambua, na wakati huo mtoto huyo anatakiwa kwenda shule. Vitoto hivi nakwambia, mnavipa simu vinapekua mambo makubwa kuliko yale we mama unayajua. Wewe umekalia kuuza matikiti yako na machungwa na mboga, hata hujui nini kinaendelea. Jioni akirudi mkalishe chini muangalie. Na wamama wa kike, naomba hili sasa niliseme hadharani, mtoto wako mdogo akirudi mpekue. Akirudi mtoto wako mpekue, muangalie kama yuko salama. Jamani, mnakaa mpaka mtoto hawezi kutembea ndio anasema mwanangu sija na majipu. Kwani huwezi kumwangalia mtoto wako? Kumbe mtoto alishabakwa siku nyingi, wewe una habari. Alishafundishwa kufanya mapenzi, huna habari na ni mtoto mdogo. Mama umenyamaza kimya, unakaa unashangilia tu, unamwekea miflashi, nasema hani hani nene nene nene. Mheshimiwa, kama nasema uongo, naita mtoto mmoja nimwambie niimbie wimbo mmoja wa Zuchu kama hajaimba, wanaimba wote. Lakini watoto hawa hawajui kuimba hata beti moja ya tenzi za rohoni. Uongo. Niite tu mtoto mheshimiwa, muone kinachoongea. Watoto wanaimba nyimbo za mapenzi kama watu wazima, alafu mama kakaa pale tu, mwanangu ndiye nene nene. Hebu mwacheni mwanangu, sitaki mwanangu apoteze furaha yako. Hiyo ni furaha ya mtoto wako, ni hasara yako mwenyewe. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha kamwe hata atakapokuwa mzee. Vile utamlea, usije kuanza kupiga kelele na serikali kwamba serikali haiangalii watoto. Wewe ndio mlinzi wa kwanza wa mtoto wako kabla serikali haijawa. Serikali inakaa nyumbani kwako. Sasa